Moja serebuka. Na la tano nao wanaweza. Wala saba nao wanaweza. Na la sita nao wanaweza. Twende bwe. Webaka chini serebuka. Wekwa pamoja serebuka. Na la tano nao wanaweza.
Ukimwona akifundisha utamsifu Mungu na ugawaji wake wa baraka ambazo hazijawahi kuisha. Angekuwa sio mwenye matumaini ya kutosha na kesho yake, labda angeshaacha kufundisha na kuishia kuombaomba ili adhalilike. Amechagua kuwa kioo kwa kila anayemtazama kwa jicho la kujifunza. Video ya mwalimu huyu ikalijibu swali lako, we mwalimu mzembe, ni kipi kisingizio chako? Wanasema ni heri ukutane na mwanajeshi mwenye kila silaha, lakini sio adui asiye na shabaha, lakini anaipenda kazi yake. Nyuma ya simulizi hii, mwalimu huyu anamtaja mke wake kama shujaa wake wa maisha. Ni yeye aliyekuwepo wakati dunia nzima inazungumza lugha mbaya kwa mumewe.
Nilikuwa na moyo ambao yani mpaka sasa hivi najiuliza nilikuwa na nini ndani yangu, sipati jibu. Ila nilikuwa naongea tu na Mungu wangu, kama Mungu ndio umepanga awe hivi, basi mimi binafsi napokea. Kuna hiyo siku tulienda kwenye hiyo shule ambayo alikuwa anafundisha private. Tuliona mazingira nyumbani magumu mno, nikamwambia basi twende tukajaribu pale kule ofisini kwenu, huenda watatupatia chochote kitu. Ila tulivyofika pale, I say, unaweza ukajikuta kuna kauli, kuna mtu alitoa katika viongozi wake akasema, yani wewe tena hapo ndo basi, kazi ya ualimu wewe achana nayo.
Aliyechagua furaha ya mumewe akaipigania kwenye dunia ya kiza. Tunaposhauriwa tuoe mwanamke anayetaka kuwa mke na sio anayetamani kuwa na mume, kupitia hili naweza kuelewa.
Kile nilokuwa nampatia kiuhalisia, kumtia matumaini, kwa sababu hali aliyokuwa amepitia, angekuwa mtu mwingine huenda angekuwa kashaondoka, kashamkimbia. Ni upendo. Upendo, kumhurumia pia, na ile hofu ya Mungu iliyokuwa ndani yangu, kwa sababu nilikuwa najiuliza hivi nikisema nimkimbie mimi mwenyewe kesho yangu naijua? Sijui. Kwa hiyo nilikuwa najitathmini hivyo, naona hata acha nipambane mpaka mwisho utakavyokuwa.
Mamangu Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba unisaidie kijana wako niweze kupata usafiri kwa ajili ya mizunguko yangu ambayo naifanya ya kuwatembelea watoto mashuleni. Nimekuwa nikipata changamoto sana, lakini pia usafiri huo unisaidie katika Kuwatembelea wale watoto ambao wana mahitaji maalum na kuwapatia misaada ambayo nakuwa naikusanya. Kwa hiyo nakuwa napata changamoto sana katika kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, hususan katika mizunguko yangu hii. Hata napokwenda shuleni bado imekuwa ni changamoto kwa sababu sina usafiri. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, naomba ikikupendeza unisaidie niweze kupata mguu ambao naweza nikautembelea. Mara ya kwanza nilipata mguu, lakini mguu huu umekuwa teknolojia yake iko chini sana kulingana na jiografia ya huku, kwa hiyo umekuwa ukinisumbua sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi nahitaji mguu ambao teknolojia yake iko juu, naweza nikautumia kwa mazingira ya huku Kigoma, lakini pia mguu huo kwangu mimi inaweza ikawa ghali sana kuupata kwa sababu ya gharama yake. Kwa hiyo nalileta kwako Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie kijana wako niweze kupata mguu ambao utanisaidia katika hata ufundishaji wangu, lakini pia swala la usafiri Mheshimiwa, naomba pia unisaidie.
Hii video imfikie mwalimu anayedhani hasira ndio ufundishaji. Mwambieni walimu ni wito na hakuna kisingizio kwenye kusambaza maarifa. Binadamu anaishi mara mbili, akichagua kuacha kumbukumbu kwenye mioyo ya wengine. Madamu President, bila shaka umesikia kilio cha kijana wako Mwalimu Yusufu kutoka Kasulu. Mzaramo hapa.